Ambaye kwa sasa hivi anaonekana katika mechi za Ndondo Cup. Lauzinho Bernard Morrison mpaka sasa hivi anaonekana kwenye timu za Ndondo Cup. Unadhani hii ipoje hii?
Ni kweli Bernard Efua Morris, K Bernard Morrison mtukutu. Ni kweli ameonekana katika ndondo huko. I think itakuwa ni Iringa ile. Ameonekana yuko kwenye Ndondo Cup anacheza, na kitu cha kushangaza kabisa. Sababu mchezaji mwenye haiba professional ile na professional yake, afu leo hii tunamuona anacheza Ndondo Cup. Alafu ni mchezaji ambaye ametoka kuachwa na timu kubwa. Tulitarajia kipindi hichi ambacho cha pre-season yeye atakuwepo anafanya labda mazoezi au amepata timu huku Tanzania, kwa sababu ametoka kwa Ghana kwa ajili ya kuja huku Tanzania kutafuta timu, lakini leo hii tunamkuta anacheza Ndondo Cup huko mitaani. Ni jambo la aibu na ni jambo la kusikitisha sana. Inaonekana kama Bernard Morrison utukutu wake au kiwango kinaonekana kiwango sio kimeshuka. Kwa hiyo yani hapo kuna hali ambayo haieleweki.
Unadhani kucheza kwa Ndondo Cup BM3, unadhani hii ni kukosa timu Tanzania ama nini?
Kutokana na Bernard Morrison alivyo, ni mtu ambaye yuko undisciplined, japo ni mchezaji mzuri mwenye kiwango chake kizuri, lakini ni undisciplined nini player, yani ni mchezaji ambaye tabia yake ni mbaya, kiasi kwamba kinapelekea kwamba timu nyingi hazitohitaji huduma yake. Ni kweli timu zipo nyingi na sio kama hana timu ambayo ataweza kucheza hapa Tanzania, ila tabu inakuja sehemu moja. Ni kutokana na dau lake. Ni timu gani itaweza kumlipa Bernard Morrison, kwa sababu yule ni professional na ni mchezaji kutoka nje, na ukiangalia yule ameshazoea kulipwa mishahara mikubwa minono, labda itokee tu yeye mwenyewe ashushe tu mshahara, anaweza akapata timu. Timu zipo nyingi, zipo timu kibao, kuna Kitayosa zimepanda, kuna JKT Tanzania, kuna Coastal Union, kuna KMC, timu zipo nyingi tu, lakini ni yeye aina yake kwamba ule utukutu wake na pia kiwango cha pesa ambacho atakachohitaji kulipa, naona kwa timu hizi zetu nyingine itakuwa ni shida.
Kuna ubaya kwani kucheza Ndondo Cup?
Ndondo Cup hakuna ubaya, lakini kuna limitation ya wachezaji, unatakiwa uangalie ile status yako. Maybe ingekuwa hizi timu labda hizi ambazo foundation hizi ambazo unazozianzisha kama anacheza hapo sawa, lakini anacheza Ndondo Cup ambayo ukija kuumia hakuna bima yoyote, hakuna kitu chochote kinaweza kuweza kukusaidia kwenye matibabu. Otherwise utapoteza tu career yako na utapoteza muda. Na ukiangalia Ndondo Cup watu waangalie, mtu anaweza kukamia kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta katika hizi timu zetu kubwa Simba na Yanga wachezaji wao wanajitahidi sana kuwakataza, au Azam kuwakataza kufanyaje kucheza katika hiyo mechi ya Ndondo Cup.
Bwana, unadhani ya kwamba ukubwa wa BM3 kwenye mchezo wa soka ni mchezaji ambaye alitakiwa akose timu mpaka sasa hivi za nje ya nchi? Sababu tumeona wachezaji wengi wanapomalizana na vilabu hasa wa nje wa kimataifa ambao wanakuja kucheza Tanzania, huwa wanarudi kwenye mataifa yao au wanaenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Unadhani kwa nini BM3 amemalizana na Yanga na Simba lakini bado yupo Tanzania?
Kwa aina ya uchezaji wa Bernard Morrison na age yake, mimi naona kupata timu nje ya nchi ni tabu sana, kwa sababu umri umeenda na huwa anaipenda sana Tanzania, na ili soka letu la Tanzania kidogo kwa jinsi alivyo anaweza kamudu na kucheza, kwa sababu ni ligi ambayo kishaizoea, kishaijua, yupo takriban misimu mitatu, anao uzoefu. Kwa hiyo kwa upande wa kwenda kwenye hizo nini ligi za nje ni shida, kwa sababu wao wanataka mtu mwenye kiwango na wanataka mtu mwenye uzoefu nini, mwenye nguvu ya kuweza kuhimili mikiki mikiki ya ligi nyingine, lakini kwa hapa Tanzania anaweza akacheza kutokana na ule uzoefu wake.
Na timu zinamuogopa BM3,
Kumuogopa kivipi yani?
zinamuogopa kumchukua, kumsainisha kwenye vilabu vyao.
Kumsainisha ndo hapo nakwambia swala linakuja kwamba linaweza ikawa ni in terms of money, ikawa ni in terms of undiscipline, kwa sababu kwa pesa Bernard Morrison labda ashushe yeye, maana yule ni mchezaji wa professional, atataka pesa nyingi, na timu zetu uwezo huo ni chache zenye uwezo wa kumlipa mchezaji pesa hizo. Na ukiangalia katika nidhamu, labda timu nyingine zinaangalia mchezaji huyu japo ana manufaa, lakini nidhamu yake ni mbovu, pia inaweza ikawa ni swala ambalo pia limechangia yeye kufanyaje kuchukuliwa na timu yote hapa Bongo.
Nadhani BM watakuwa Anaimisi zaidi, anajuta zaidi kutoka Simba kwa sababu alikuwepo Simba mambo yalikuwa mazuri, lakini alivyoenda Yanga msimu mmoja ameachwa. Nadhani atakuwa anajutia kwa nini niliondoka Simba kipindi ambacho alikuwa kama bado wana Simba walikuwa wanamhitaji hivi.
Yeye aliondoka Simba sio kama labda na Simba wanamuhitaji. Aliondoka kwa matakwa yake kwa sababu aliona mkataba umeisha, akaona aende Yanga na akaona labda huku mafanikio kidogo yaliumba, ndio ule uvumilivu ana. Kwa hiyo ndio kilichomfanya akaenda kule Yanga, na end of the day Yanga nao wamemwacha. Kwa hiyo amekosa huku na kule. Kwa hiyo hakuweza tena Simba kufikiria kwenda kumrudisha tena mtu ambaye ametoka kwa ajili ya utovu wa nidhamu, afu amrudishe mtu ambaye ametoka hapo kwa ajili ya kesi ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo ndio hicho yani.
Kwenye Ndondo Cup tunaelewa atakuwa analipwa kiasi gani sasa kila unavyomwangalia BM3 kwenye michezo hiyo ya Ndondo Cup.
Sidhani kwa sababu yule ni mtu ambaye akili zake anazijua mwenyewe. Inategemea, lakini hatochukua hela nyingi kwa sababu ndio hapo umelipwa sana laki, laki na nusu, 200,000. Yaani hizo ndio umelipwa. Labda hela mafuta tu kaamua tu ajifurahishe acheze Ndondo Cup apate nini tu hela mafuta, na pia inaweza pia akacheza hata bure kwa sababu akili zake mwenyewe anazijua. Hana njaa hizo za kusema Bernard Morrison za njaa kwamba yeye hana pesa kwamba akacheze Ndondo Cup atake hela hiyo 200,000 au 100,000. Kwa hiyo yeye tu ni uamuzi wake mwenyewe alioamua.
Lakini sio peke yake, wapo mastaa wengi ambao wanacheza Ndondo Cup. Tumeona hadi Yannick Bangala naye yupo.
Hiyo ni kawaida kwa wengine, wanaweza ikawa kwa sababu ni kipindi ambacho wameachwa, hawana timu. Kwa hiyo wanacheza vile ili kupata yale mazoezi na kupata ile match fitness. Kwa hiyo wanafanya kitu kama hicho endapo itatokea dili, kwa sababu wenzake sasa hivi wao wenzao washaanza pre-season na wao wanahitaji pia kucheza wapate michezo. Kwa hiyo wakaamua wacheze hiyo Ndondo Cup pia. Vingine naweza nikafikiria kupata ile match fitness, naweza ikawa wamecheza bure ili wapate ile match fitness tu wawe katika hali ya ufiti muda wote, sababu dirisha bado lipo wazi.
Kwa hiyo kwa BM3 kama anapotea mchezaji mkubwa.
Naweza nikasema ikawa anapotea, lakini yani hapo iko 50-50 yani.
Kwa hiyo anatakiwa afanyaje sasa? Atafute timu haraka.
Anachotakiwa atafute timu, ajirekebishe kwenye discipline, arudi kama zamani na arudishe ile discipline yake, asiwe mtukutu, aweze kufanya mazoezi kwa bidii, arudishe kile kiwango chake. Nadhani na imani timu nyingine ikiwa kiwango chako kiko vizuri, wenyewe watakufuata. Haina haja kuwapigia gita wala kuwatangazia matangazo labda bango. Ikiwa wewe mwenyewe tu uko vizuri, wanaweza kukuita.
Singida Big Stars inaelezwa kumnyemelea BM.
Yote inawezekana kwa sababu ni mchezaji ana uzoefu na mashindano yale ya CAF, na pia Singida Big Stars wako kwenye mashindano hayo na bado wanahitaji watu wa kuimarisha squad yao. Inawezekana kwa sababu usajili bado.
Bwana, hizo ni stori ambazo tunazipiga kutokana na picha ambazo zinatembea mitandaoni kumuona BM3 akiwa katika michezo ya Ndondo Cup ambayo inaendelea kwa sasa hivi. BM3 ameona kiwashi huko. Unaweza ukaacha komenti yako kwa stori hizi tulizozungumza. Kuonekana kwenye Ndondo Cup.